Amen. Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji, kipindi ni Dawati la Uongozi kwenye TV yako pendwa Joy Gospel TV. Ni mimi mtumishi wako Bishop Dickson Kaganga na kuletea kipindi hiki kutoka studio zilizoko Zanzibar. Tunamshukuru Mungu, sasa tuna studio ndogo Dar es Salaam, mahali panaitwa Ubungo, lilipokuwa makao makuu ya kanisa la TAG zamani, karibu kabisa na Ubungo Plaza au karibu kabisa na kanisa la TAG Ubungo. Tuna studio ndogo hapo, ukiwa na matangazo au una vipindi unataka kurusha kupitia Joy Gospel TV, basi tafadhali tuwasiliane, tutakuelekeza kukutana na kijana wetu anayeshughulika na hiyo studio hapo Ubungo. Otherwise naomba tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako na upendo wako. Tazama sana wakati huu tunanyenyekea chini ya mkono wako tunapoanza kipindi hiki. Roho Mtakatifu tusaidie. Tusaidie kuelewa, tusaidie kuamini, tusaidie tukatendee kazi kila neno ambalo Mungu umelikusudia tulijue. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa katika kipindi cha Dawati la Uongozi tunaendelea na somo la kanuni za kuhubiri na kutafsiri maandiko. Ndio somo ambalo tunaendelea nalo. Na wiki iliyopita, kwa wale ambao walifuatilia mtakumbuka tuliangalia mambo matatu ya msingi sana ambayo imetupasa kuyafahamu sisi wahubiri. Na jambo la kwanza tulisema ya kwamba kuhubiri ni sayansi. Preaching is a science. Ni jambo ambalo ni sayansi. Kwa nini tunasema kuhubiri ni sayansi? Kwa sababu kuna kanuni ambazo mtu lazima ajifunze na kuzielewa. Unaona? Ni lazima mtu ajifunze na kuelewa. Huko mbele tutaeleza umuhimu wa kujifunza, utaona. Lakini jambo la pili tulisema hivi, kuhubiri ni sanaa, ni sanaa art. Kwa sababu kuna vitu vitatu unaviona pale mtu anapohubiri. Unamwona mtu akiperform, kuna performance, unaona? Lakini pia unaona kuna stage, ile tunaita madhabahu, ile ni kama stage. Lakini pia kuna audience, wale watu ambao wanakusikiliza, unaona? Kwa hiyo kuna namna ambayo ya mawasiliano ambayo ni lazima uijue ili uweze kuiwasilisha na mahubiri yako yawe effective. Tutafafanua zaidi kadri tunavyoenda huko mbele. Wajenzi wa nyumba wanafahamu msingi, licha ya kuwa ni eneo muhimu sana, lakini ni moja kati ya eneo gumu sana linalohitaji uangalifu mkubwa. Kwa hiyo tunajaribu kujenga msingi, na ninaelewa kuna mambo mengine yanaweza yakakufanya ujiulize, hii ni nini? Sayansi tena? Sanaa tena? Especially tulisema wiki iliyopita, ukitumia neno sanaa kwenye ulimwengu wa watu wa rohoni, wanalichukulia kwamba ni si jambo zuri. Yani ukisikia wanasema huyu mshirika bwana ni msanii tu, unajua wana maana ya kwamba ni mtu ambaye si Mkristo halisi, anaigiza. Lakini hili neno sanaa au art linalotumika hapa si neno baya, kwa sababu ukweli kabisa mhubiri pamoja na mambo mengine ana perform. Unaona, kama ambavyo waimbaji wale wa nyimbo za Injili wana perform, lakini ni lazima kuwe na stage, sio lazima iwe imeinuka pale ulipo mbele, lakini pia lazima uwe na wasikilizaji. Kwa hiyo unaona, kwanza kuhubiri ni sayansi, lakini mbili, kuhubiri ni sanaa. Na jambo la tatu tuliona tukasema kuhubiri ni karama. Na kwa kuwa ni karama, kuna vitu vitatu muhimu sana tuliviangalia au naomba kuvikumbusha. Jambo la kwanza, sio kila mtu ni mhubiri. Ukifuatilia somo langu la karama za rohoni, tulijifunza tukasema hivi, Roho Mtakatifu humpa mtu karama kama apendavyo yeye. Na karama ulizonazo wewe inawezekana mimi sina, na nilizonazo mimi inawezekana wewe huna. Wengine wana moja, wengine wana mbili, wengine wana tatu, lakini kama apendavyo yeye Roho. Kwa hiyo si ishu ya kujisikia kuhubiri, hapana. Kuhubiri ni karama, na kwa hiyo basi, moja, sio kila mtu ameitwa kuhubiri. Wako watu, I'm telling you, wana vipaji vya kuongea, lakini haina maana ya kwamba hiyo ni karama ya kuhubiri. Karama na kipaji ni vitu viwili tofauti. Kipaji Ni ujuzi ambao mtu anazaliwa nao. Wengine wanarithi kwenye jinsi kutoka kwa wazazi wao na kadhalika. Na ndio maana unaona kwenye ukoo fulani waimbaji wote wanakuwa waimbaji. Umeona kwenye ukoo fulani wacheza mpira wote ni wacheza mpira, vitu kama hivyo, kwa sababu hicho ni kipaji, sio karama. Lakini jambo la pili tukasema Mungu ndiye anayemuita mhubiri. Kwa nini tunasema karama? Moja ni kwa sababu sio kila mtu anayo, lakini mbili, Mungu ndiye anayemuita mhubiri. Unajua, mchungaji wangu zamani wakati naokoka, sitasahau alifundisha kitu siwezi kusahau kwenye maisha yangu. Akawa anasema, unajua Kaganga, tulienda mahali fulani tukasikia mahubiri. Sasa mimi nikiwa mchanga nikawa nashangaa. Nasema, mchungaji, huyu mtu anahubirije? Akanambia hivi, unajua sio kila mtu anayehubiri ameitwa kuhubiri. Wako watu wameitwa na watu. Yaani mtu anaongea na nini na nini, anasema mimi nafikiri wewe mhubiri. Na yeye anaamini ya kwamba ni mhubiri, na kwa hiyo basi anakuwa mtu amemuita mtu mwingine. Lakini akanambia wako watu ambao wamejiita wenyewe. Kuna watu unajua huwa wanapenda kufanya vitu bila kujua nina uwezo wa hilo jambo au ninayo karama ya kufanya hilo jambo. Unaona? Kwa hiyo anajisikia tu ya kwamba nafikiri mimi ni mhubiri. Sasa hii karama si swala la kufikiri, ni swala ambalo unatakiwa kuwa na hakika ya kwamba unayo karama. Lakini pia Mungu ndiye anaita watu. Unaona? Jambo la tatu tukasema kwa nini kuhubiri ni karama, ni kwa sababu Mungu sio tu anayemuita mtu, lakini anamwezesha mhubiri. Sio tu anamuita, anamwezesha mhubiri. Ukisoma Waefeso sura ya 4 mstari wa 11, tunaona katika zile karama tano za maongozi tunaona uchungaji ni mojawapo. Waefeso 4:11 Paulo anasema naye alitoa. Anayetoa ni nani? Mungu. Naye alitoa, sio mwanadamu, sio kujiita, sio kuitwa na mtu. Naye huyo Mungu au Kristo au Roho Mtakatifu alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii. Wanapotumia neno wengine, ina maana sio wote, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, wachungaji na walimu. You see? Kwa hiyo unaona neno wengine ni neno linalotusaidia kujua ya kwamba sio wote. Yaani baadhi katika kondoo wa Mungu, Mungu anawaita wengine, anaweka hapa, anawapa hili, wengine anawapa hili, wengine anawapa mbili, wengine anawapa karama tatu. Kwa hiyo uchungaji ni moja kati ya karama, na kazi kubwa ya mchungaji, kazi kubwa pamoja na mambo mengine yoyote, ni kuhubiri, ni kulisha neno, kufundisha. Unaona? Ndio maana mimi ninaamini mchungaji lazima awe mwalimu. Na ukiangalia ile Efeso 4:11 unaona, naomba turudie uone hapo, angalia, inasema naye alitoa wengine kuwa mitume, kuna koma. Hizi alama hazikuwekwa pale kwa bahati mbaya. Na wengine manabii, kuna semicolon koma. Unaona? Na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Unaona baada hapo ni kama hakuna koma. Wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, wachungaji na walimu, wachungaji na walimu. Unaona hilo neno linalopigiwa mstari, wachungaji na walimu, wachungaji na walimu. Unaona? Kwa hiyo kuhubiri ni karama, ni wito ambao Mungu akikuita anakuwezesha, anakuempower, anakupa uwezo huo wa kuhubiri ambao unaleta matokeo, kwa sababu yako mahubiri ambayo yanaleta matokeo na yako mahubiri mengine ambayo hayaleti matokeo yoyote. Na hiyo sasa, hiyo mahubiri kuleta matokeo ndio kile wengine huwa wanaita anointing, upako. Mahubiri yenye matokeo. Utasikia mtu ana upako ni kwa sababu amehubiri neno, lile neno limepenya ndani ya mioyo ya watu na Roho Mtakatifu amelithibitisha. Unaona? Halafu imani ya watu imeinuka, and then unaona kuna vitu vinatokea. You see? Kwa hiyo ni anointing. Na ndio maana leo nataka tuzungumzie juu ya nafasi ya upako katika mahubiri. Nafasi ya upako katika mahubiri. Sasa tunapozungumzia upako, ambalo kweli na lenyewe ni somo refu, niliwahi kulifundisha huko nyuma, lakini nakusudia kulirudia kwa mpangilio mzuri, kwa sababu sasa hivi katika mafundisho yanayoendelea nayo yakiisha tu baada ya wiki moja au mbili kitabu kinakuwa tayari, kwa sababu ndicho nilichokusudia. Nikimaliza somo ninakwenda kwenye Word, ninaliandika, ninalifanyia editing, Kwa sababu nimekuwa nikiahidi alafu nakuja kugundua ya kwamba kumbe hii kazi sio rahisi kama nilivyofikiria. Kwa hiyo naomba mniwie radhi, ninajaribu kujiweka sawa kuhakikisha kwamba lile ninalolisema basi linakuwa ndilo. Kwa hiyo sasa hivi kitabu kile cha Tunda la Roho na Karama za Rohoni kiko tayari kwa mchapaji. Kwa muda mfupi ujao utakipata. Kitabu cha Siri ya Hesabu ya Mafanikio tayari kipo sokoni, ukikihitaji wasiliana na sisi, tutakueleza namna ya kukipata. Mlioko Dar es Salaam, kile kitabu kiko pale Ubungo. Kwa hiyo ukinipigia simu nitakuelekeza mahali unaweza ukakipata. Kwa hiyo unaona tunapozungumzia upako, somo ambalo nimesema linahitaji muda, nataka uelewe vitu viwili. Kwanza, upako sio uwezo wa kibinadamu. Tupo wahubiri tunaohusisha upako na sauti zetu. Kwa hiyo kuna watu wanafikiri wakihubiri kwa haraka sana na kwa sauti kubwa sana basi upako. Kuna mmoja hata alinipigia akaniambia, sasa wewe Bishop unazungumzia upako wakati unahubiri huku umekaa. Unaona, kwa hiyo anafikiri upako ni kusimama na kuruka kwenda na huku na huku. Sipingi hayo mambo. Ukinikuta mimi kwenye jukwaa, my friend, sio huyo ninayekaa hapa, ni mtu mwingine. Nenda kwenye YouTube angalia nikiwa kwenye mikutano ya injili nafanyaje. Unaona, lakini hapa natamani kufundisha na sioni vibaya kukaa, kwa sababu hata Yesu Kristo, nisikiliza, alikaa na wanafunzi wake akawafundisha. Tutaona huko mbele. Kwa hiyo wako tupo wahubiri tunahusisha upako na sauti, na tupo ambao tunahusisha upako na kusema kwa ukali. Kuna tofauti ya kusema kwa kusisitiza na kusema kwa ukali. We will see, tutaona iko tofauti. Kuna watu wengine wanachanganya, wanafikiri kusema kwa ukali ndio kusema kwa kusisitiza. Unaweza ukasisitiza bila kusema kwa ukali. Sio lazima useme kwa ukali, kwa sababu ukali na msisitizo ni vitu viwili tofauti. Unaona, ni sawa sana lile neno tunalitumiaga vibaya la Kiingereza, wanasema be serious. Mtu mwingine anafikiri ya kwamba kuwa serious ni kukasirika, lakini lile neno kwa namna nyingine linamaanisha maanisha. Be serious, maanisha my friend. Unaona, na unaweza ukamaanisha bila kukasirika. Kwa hiyo unaona maneno haya kuna wakati yanatuchanganya. Kwa hiyo tupo hata tunaofikiri ya kwamba tunaosukuma watu utaka tu kuonyesha upako. Ushawahi kufika mahali unaombewa and then people are pushing, wanasukuma. Unaona? Kwa hiyo upako haina uhusiano wowote na nguvu zetu za kibinadamu, haina uhusiano wowote na akili yangu moja kwa moja. Sisemi akili haitumiki kabisa, nitakuwa nakosea sana. Lakini nasema hivi, hauhusiki moja kwa moja na akili, au mahubiri hayatokani na akili 100%. Unaona? Au hekima zetu, au maarifa yetu, unaona, au misuli yetu. Unaona? Na unajua kwa nini wakati mwingine watu wanasukuma watu? Ni kwa sababu wanatabiri matokeo, wamedefine vibaya. Siku moja niliwahi kusema mahali fulani, ukitafsiri kitu vibaya utatenda vibaya kwenye hicho kitu kwa sababu umetafsiri vibaya. Naomba nirudie. Ukitafsiri kitu vibaya lazima utatenda vibaya katika hicho kitu kwa sababu umetafsiri vibaya. Kwa hiyo watu wakitafsiri upako ya kwamba ni kusukuma, upako lazima watu waanguke, nini watafanya? Watasukuma watu kwa sababu wametafsiri kwamba anointing lazima. Niwahi kuhubiri mahali fulani Kenya kwenye kanisa moja, na nilipokuwa napita watu walitoka mbele. I'm telling you, watu walianguka karibu wote kanisa zima. Na mimi baadaye nikakaa na mchungaji nikamwambia hivi, hiki unachokifanya hapa, unachokijenga hapa sicho. Mimi sikutoka pale kichwa kimevimba eti kwamba nina upako. Niliona ni watu ambao wamekuwa trained au wamezoeshwa ya kwamba lazima ukiwekewa mkono uende chini na ndio anointing. Unaona? Sipingi. Wiki iliyopita tulikuwa na ibada ya Pentecost hapo kanisani. You see what we do? Tuliomba na watu waliguswa na nguvu za Mungu huko waliko. Niliona watu wakianguka, wakibebwa wenyewe huko wakiletwa. Kwa hiyo sipingi ya kwamba watu wanaweza wasiangushwe chini na nguvu za Mungu, lakini sio kila mara nguvu za Mungu zinaposhuka watu wanaanguka chini, na sio lazima watu waangushwe chini. Kwa hiyo tukitafsiri vibaya maana ya upako, tutatenda vibaya kuhusu upako. You see, upako haina uhusiano wote na nguvu zetu za kimwili.
za kibinadamu, hauna uhusiano na akili zetu, hekima na maarifa. Sisi waga hatupaswi kupanga matokeo. Unaona? In fact, ngoja niwaambieni ukweli hasa, muujiza ulipaswa kuwa muujiza sio tu kwa yule unayetokea, ilipaswa kuwa muujiza hata kwetu. Yaani kuna Mungu anafanya jambo hata mimi mwenyewe nashangaa, nasema wow, what is this? Jumapili mojawapo hapo kuna binti alitapika ilizi. Jumapili mojawapo. Na hakuwa mbele. In fact sisi kanisa letu lina stage ile ya juu, kwa hiyo alikuwa huko juu. Unaona, tulikuja kujulishwa baadaye ameletwa, tunaonyeshwa na ile ilizi. Yaani nguvu ya Mungu imeshuka huko huko, ametapika hirizi. Kwa hiyo we cannot predict, hatuwezi kutabiri nini kitatokea baadaye, kwa sababu hiyo ni kazi ya Mungu. Jukumu letu sisi ni kuhubiri na kumtegemea Roho Mtakatifu, and then Roho Mtakatifu afanye kama apendavyo yeye. Upako ni nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani ya mhubiri kupitia Roho Mtakatifu ili kulithibitisha neno. Upako hauji kukuthibitisha zaidi wewe mhubiri, kwanza unakuja kulithibitisha neno. Baadaye watu wanaweza wakasema, huyu bwana ana upako. Yani wanaangalia mambo ambayo Roho Mtakatifu ameyatenda, na kwa sababu Roho Mtakatifu haonekani, wao watasema ni wewe, lakini jukumu lako wewe mhubiri ni nini? Ni kurejesha utukufu kwa yeye. Haleluya. Ni kusema asanteni sana, lakini aliyetenda ni Bwana. Mimi nilikuwa tu kama chombo cha kupitishia huu muujiza. Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari, sura ya pili mstari wa Wakorinto wa kwanza samahani, sura ya pili mstari wa 4 na wa 5. Sikiliza maneno ambayo Mtume Paulo anayasema. Anasema, na neno langu na kuhubiri kwangu, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Umeona Mtume Paulo mstari wa 4 anaelezea mahubiri yake yamejengwa kwenye msingi gani. Anasema sio katika hekima ya kushawishi akili za watu. Yaani hatutakiwi kufanya vitu ili watu washawishike. Hatupaswi kumtetea Mungu. Mungu hatetewi. Mungu anajitetea mwenyewe. Mungu huwa analithibitisha neno lake yeye mwenyewe. Kwa hiyo si jukumu langu mimi kumtetea, hapana. Ninaweza nikamtetea baba yangu kwa sababu alishafariki. Ukisema baba yangu alikuwa mlevi, alikuwa mwizi, ninayo haki ya kusimama na kusema no, that is not true. Lakini kama utaamua wewe kumtukana Mungu, utakutana na Mungu my friend, kwa sababu yu hai. Hallelujah, praise Jesus. Mstari wa 5, unaona mstari wa 5 anasema kusudi. Kwa nini sasa mahubiri yetu yasijengwe katika akili na fahamu zetu? Tusijaribu kuwashawishi watu kwa akili zetu, kwa sababu tukifanya hivyo watu watajenga imani yao katika akili na fahamu zetu ambazo ni ukilinganisha na ujuzi na ufahamu wa Mungu ni vitu vya chini sana. Anasema ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Kwa hiyo unaona, tunapozungumzia upako, kwanza upako sio uwezo wa kibinadamu. Mbili, upako hauondoi wajibu wetu kujiandaa na kujifunza. Hauondoi wajibu wetu wa kujiandaa na kujifunza. Ndio maana hili somo hili la kuandaa, la kuhubiri, ukweli lina kwenye lugha ya kitaalamu huko kwenye vyuo vya Biblia linaitwa homiletics. Na homiletics tafsiri yake ni kuandaa na kuwasilisha jumbe. How to prepare and deliver sermons. Unaona namna ya kuandaa na kuwasilisha jumbe za neno la Mungu. Kwa hiyo upako hauondoi wajibu wangu mimi kujiandaa. Hauondoi wajibu wangu mimi kujifunza. Unajua kila jambo linahitaji uwiano. Na kuna neno la Kiingereza linaitwa extreme au kupituka, sijui kama ni Kiswahili sahihi. Kupita viwango yani. Na hili neno sasa liko, unaweza ukapitiliza kwenda kulia au ukapitiliza kwenda kushoto. Unaona? Kuna watu tunategemea mwili na mawazo na akili yetu pase katika kuhubiri. Tunakosea kabisa. Unaona? Lakini wako ambao sasa Tunakosea kuendea huku kulia tukifikiria kwa kuwa tuna Roho Mtakatifu basi hatuhitaji kujifunza wala kujiandaa. Sitasahau siku moja nilienda mahali huko kijijini kwetu huko. Kwa hiyo nikaenda kwenye kanisa la karibu hapo kuabudu. Mchungaji akasimama na akakiri ya kwamba jana hakuandaa ujumbe, alikuwa bize. Alikuwa bize na mashamba kule kwetu wakati wa kilimo watu wanakuwa busy. Kwa hiyo pastor anasema, si mnajua ni wakati wa kilimo, kwa hiyo ilikuwa busy sana, lakini Roho Mtakatifu yupo. Kwa hiyo naomba mzee fulani, ninaamini Roho atakutumia, toa neno. My friend. My friend, ilikuwa ni kituko. Ilikuwa ni kituko. Kwa hiyo unaona mimi nikatulia tu, tukaabudu tukaondoka. Lakini tulirudi nyumbani na njaa, hatukushiba. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu mchungaji anafikiri upako, Roho Mtakatifu inaondoa wajibu wetu sisi kujiandaa. Inaondoa wajibu wetu sisi kufanya maandalizi, kujifunza. You see, wakati ambapo sio kweli kabisa. Sikiliza Marko sura 3 mstari wa 13 hadi 15, Biblia inasemaje? Hii inazungumzia habari za Yesu Kristo, jinsi ambavyo aliwaita wale wa mitume 12. Anasema akapanda mlimani akawaita aliowataka mwenyewe wakamwendea. Akawaita aliowataka mwenyewe wakamwendea. Akaweka watu 12. Unaona katika hao wengi waliokuwa wanamfuata, akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri, tena wawe na mamlaka ya kutoa pepo. Wawe na mamlaka ya kutoa pepo. Unajua hili andiko liko wazi. Yesu anawaita watu 12. Sio wote. Ndio maana tukasema hii ni karama, ni gift. Kuna watu Mungu amewaita wafanye hili, wafanye hili. Sisi wote hatujaitwa kufanya jambo moja. Na kama wewe hujaitwa kuwa mhubiri, haina maana huna maana. Kwa sababu hata hilo unalolifanya lina maana sana. Mimi kuhubiri kwangu hakuna maana, kufundisha kwangu hakuna maana kama wewe hunisikilizi. Unaona? Na ndio maana kuhubiri kwenye TV ni kazi sana. Kwa sababu ukweli nikwambie, ni mbele yangu hapa kuna mataa na kamera na mtu wa kamera, na mtu wa kamera wakati mwingine unamuona anaendelea na chat na simu yake, wala hakusikilizi wewe. Yeye yuko kwenye shughuli yake ya kamera. Kwa hiyo mimi nina assume, yani inabidi nijitahidi kuwa hapa, lakini akili na fahamu yangu iniambie kuna mtu mahali fulani anasikiliza. Unaona, ni kazi sana, ni kazi sana. Unaona, ni kazi sana. Kanisani unahubiri, watu unawaona na wanaitikia haleluya, amen, wanakutia moyo. Hapa my friend, mimi niko na kamera na mtu wa kamera ambaye hashughuliki sana na kile ninachohubiri. You see? Kwa hiyo wewe unayenisikiliza huko ni mtu wa maana sana kwangu mimi. Walimu wangu hauna maana yoyote kama wewe haupo. Na ndio maana ninapopata feedback, mrejesho ya kwamba unasikiliza, umebarikiwa, inakuwa inanitia moyo sana. Unaona? Kwa hiyo Yesu akawaita wanafunzi wangapi? 12. Kutoka kwenye wanafunzi wengi akawaita mitume. Na mstari wa 12 unasema aliwaita hao 12 ili wapate kuwa pamoja naye. Sikiza maneno hayo. Hawa mitume wapate kuwa pamoja naye, waishi naye. Kisha awatume kuhubiri. Kisha awatume kuhubiri, tena wawe na mamlaka ya kutoa pepo. Unaona kuna vitu viwili hapa, vitatu. Tunaona wanafunzi kuwa pamoja na Kristo, mbili, kutumwa kuhubiri, tatu, kupewa mamlaka. Nini kilianza? Hakikuanza kuhubiri na kupewa mamlaka alafu akawa pamoja naye. Ilianza na kuwa pamoja naye, ili apate kuwa pamoja naye. Baada ya hapo ndipo awatume kuhubiri wakiwa na mamlaka ya kutoa pepo. You see? Sasa hii kuwa pamoja nao maana yake ni nini? Ni kwamba hakuwatuma kwanza kabla hajawa pamoja nao. Kwa namna nyingine tunaweza tukasema hajawatuma kwanza kabla hajawafundisha.
Kwa nini alikuwa pamoja nao? Ili apate kuwafundisha. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Upako, Roho Mtakatifu sio waranti ya kukwepa kujifunza. Sio waranti ya kukwepa kujiandaa. Wanafunzi tunaona wanaandaliwa kwanza, wanafundishwa kwanza kabla hawajaambiwa wakahubiri na kupewa mamlaka. Yesu kwao alikuwa si tu nabii, alikuwa ni mwalimu. Na ndio maana walitumia neno la Kiebrania rabi, mwalimu. Unaona? Kwa hiyo Yesu alikuwa mwalimu. Tunajuaje? Moja, wanafunzi wake walimuita mwalimu. Sababu ya kwanza tunajua Yesu alikuwa mwalimu, na kwa sababu alikuwa mwalimu alifundisha. Mwalimu ni nomino, noun, kufundisha ni kitenzi. Unaona, verb. Kwa hiyo mwalimu anafundisha, dereva anaendesha, mwalimu anafundisha. Unaona? Kwa hiyo wanafunzi wake walimuita mwalimu, na hii inatusaidia kujua kwamba Yesu alikuwa mwalimu. Maandiko mengi, lakini naomba nisome machache kutoka kwenye kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 5 inasema hivi: Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri kuwapo hapa na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Elia. Unafahamu walipokuwa mlimani, mavazi yake, utukufu wa Mungu ukashuka, halafu mavazi ya Yesu yakabadilika. Unaona? Ghafla Petro katika kuangalia akamwona Musa na Elia. Unaona, Petro akawa confused, akasema kwa nini tuondoke hapa? Unajua kwenye uwepo wa Mungu kuna raha, my friend. Kwenye uwepo wa Bwana kuna raha. Kwa hiyo tutaona huko mbele wahubiri, jukumu letu sio kupeleka akili yetu, bali kupeleka uwepo wa Mungu. Na tukipeleka uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu huwa una uwezo wa kuwakamata. Wa kuwakamata. Mimi kanisa kangu, kanisa ketu, let me use this word, nitumie hili neno ketu. Ni kanisa la Mungu ambalo Mungu ametuweka hapo kutumika. Lina watu takriban 1500. Na I'm telling you, kuna siku nyingine unaona kabla ibada haijanani sana watu wanaondoka, lakini siku wingu likiwa kubwa unaona watu wamekamatwa. Kuna siku ilitokea, yani tumemaliza ibada lakini watu unaona kama vile hawataki kuondoka, wanatamani waendelee kukaa. Come on, hayo ndio mahubiri yanayoleta matokeo. Mahubiri yenye upako, upako ambao hautuondolei wajibu wa kujiandaa. Hautuondolei wajibu wa kujifunza. Unaona, Petro anamuita Yesu nani? Mwalimu, Rabi. Kwenye Marko sura ya 11 mstari wa 21, Petro tena akakumbuka habari yake. Unajua hii sura ya 11 walikuwa wanaenda Yerusalemu. Njiani wakauona mtini, kama umeshasoma hicho kisa. Yesu akaenda kwenye ule mtini akitarajia matunda, akayakosa. Akawaambia, kuanzia leo mtu asile tena kutoka kwako. Wanafunzi wakastaajabu sana. Kwa hiyo waliporudi walikuwa na shauku ya kuona nini kimeupata ule mtini. Nini kimeupata ule mtini? Walipofika pale wakaona mtini umenyauka kuanzia mizizi mpaka matawi na majani. Sikiliza Petro. Petro akakumbuka habari yake, Marko 11:21, akamwambia, Rabi, mwalimu, master, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Petro alitumia neno mtini ulioulaani, lakini Yesu hakusema na kulaani. Yesu alisema kuanzia leo mtu asile matunda kutoka kwako. Ni kama aliuondolea sababu ya kuwepo kwake. Yaani ni kama aliwaambia hivi, wewe umepandwa hapa uzae matunda. This is very important. Ulipandwa uzae matunda. Na kwa sababu huzai, ninaondoa sababu ya kuwepo kwako. Sababu ya kuwepo kwako ikiondolewa, mimi naogopaga sana nikisoma maandiko mengine. Yaani kujua sababu ya kwa nini upo ni muhimu sana, na kuishi sawa sawa na sababu hiyo ni muhimu sana, kwa sababu ndio pia inakupa sababu ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sababu ikiondolewa, ule mti uliondolewa sababu, umepandwa ili uzae matunda, umekaa hapo unadanganya watu, una majani lakini una matunda. Wapita njia wangapi wamepita hapa na kuhangaika na wewe una matunda, na ulipandwa uzae matunda. Ninatoa sababu ya kuwepo kwako. Paa ukanyauka. Lakini Petro anamuita Rabi, mwalimu, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Umenyauka. Na andiko lingine ambalo Marko analizungumza tena, mstari wa 37, mstari wa 37 anasema, Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, mnatafuta nini? Wakamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, unakaa wapi? Unaona hapa imetafsiriwa, maana yake usije kusema huyu sasa neno mwalimu kalitoa wapi? Humu mimi waga sitoi maana nje yangu kupeleka kwenye Biblia, natafuta maana ndani ya Biblia. Na huko tutakapozungumzia kutafsiri maandiko, ndio maana somo hili nimeliunganisha kuandaa kanuni za kuhubiri na kutafsiri maandiko. Tutakapojifunza kanuni za kutafsiri maandiko, tutaona ya kwamba hatutakiwi sisi kuchukua maana yetu huku nje kwenye fahamu na akili yetu tukaipeleka kwenye Bible, halafu tukasema Biblia inasema hivyo. Badala yake tunatakiwa tutafute maana ndani ya Bible. Kwenye theology wanasema kuna eisegesis na exegesis. Tutaona huko mbele. Naomba fuatilia hili somo. Unaona? Kwa hiyo wengi wetu sana tunafanya hili kosa la kupeleka maana halafu tunasema imesema hivi, wakati sio kweli. Tunatakiwa tutafute maana. Kwa hiyo hili neno rabi maana yake mwalimu. Unaona, ndio maana nasema rabi maana yake mwalimu. Unakaa wapi? Unaona? Kwa hiyo Yesu ni mwalimu. Tunajuaje? Moja, wanafunzi wake walimuita mwalimu. Mbili, Biblia inaonyesha Yesu alifanya kazi ya ualimu, yani kufundisha. Kama ambavyo nilitangulia kusema, nilisema mwalimu anafundisha, dereva anaendesha. Mwalimu ni mtu, kufundisha ni kitendo. Unaona? Yesu hakuitwa tu mwalimu, aliitwa mwalimu kwa sababu alifundisha. Kama utasoma Biblia Mathayo sura ya 5, ya 6 na ya 7, unajua ile inaitwa hotuba mlimani. Yesu alikaa akifundisha mafundisho mengi sana. Kama Mungu atakupa nafasi, hebu soma yale yote kwa pamoja, sura ya 5 Mathayo, ya 6 na ya 7. One of the reasons, sababu mojawapo wa Kristo leo tunadanganywa na walimu waongo ni kwa sababu sisi ni wavivu wa kusoma maandiko. I'm telling you. Na wachungaji wengi vijana wanahubiri tu vitu vya juu juu kwa sababu ya uvivu wa kusoma maandiko. Kuna wakati huwezi kupata maana kwa kusoma sura moja, kwa kusoma mstari mmoja. Usikae huko hujajiandaa, unakurupuka, unachomoa mstari mmoja, halafu unakwenda nao, halafu unapiga kelele tangu mwanzo mpaka mwisho. Na unajua watu wengine wanahubiri masaa mawili ni kwa nini? Kwa sababu hawajui watu watatua. Yaani wameanzisha jambo lakini hajui conclusion iko wapi. Kwa hiyo anapiga huko, anapiga huko, halafu baadaye unakuta muda umeenda sana. At the end of the day ukiwauliza wale watu wakitoka pale, mmejifunza nini leo? Hawaelewi, wanasema tu pastor alihubiri sana sana sana. Tulikuwa kuna haleluya nyingi sana, Bwana asifiwe nyingi, kurukaruka na nini. Don't do that. Mimi nafundisha wachungaji vijana. Ndio mzigo ambao Mungu amenipa. Ukijua unatoka wapi, unaweza ukatumia muda mwafaka. Lakini ukipotelea hewani ujue utue wapi, ndio unashangaa unachomoka pale, unachomokea pale, unachomokea pale. Kwa hiyo tusome maandiko, tujifunze, tusiwe wavivu wa kusoma maandiko. Tusome na kuyatafakari maandiko. Unaona? Kwa hiyo ile hotuba mlimani, Mathayo 5, 6, 7, Yesu alifundisha. Na ndio maana alipomaliza kufundisha, sikiliza watu waliomsikiliza walisemaje. Mathayo 7:28. Ikawa Yesu alipoyamaliza maneno hayo, mkutano walishangaa mno. Kwa nini? Kwa mafundisho yake. Walishangaa kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye mamlaka, wala si kama waandishi. Unaona hayo maneno mafundisho. Unaona neno akiwafundisha. Unaona? Ni yote inathibitisha kwamba Yesu alikuwa mwalimu, na watu walipomsikiliza, kwa sababu walikuwepo walimu ambao walifundisha, lakini kwa bahati mbaya walifundisha kwa akili yao na ufahamu wao. Yesu alifundisha under the anointing of the Holy Spirit. Kumbuka hata Yesu Kristo alimtegemea Roho Mtakatifu kuhubiri. Na ndio maana alipotoka kwenye maombi, Biblia inasema akiwa amejawa na nguvu za Roho Mtakatifu akaenda hekaluni, akapewa kitabu cha nabii, chuo cha nabii Isaya. Alipofungua alisoma mahali panaposemaje? Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta. Unaona, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta. Kwa Kiingereza ndio tunapata lile neno anointing, upako. The Spirit of the Lord is upon me and has anointed me. Roho wa Bwana yu juu yangu na amenitia mafuta kuwahubiri. Come on guys. Unaona, hata Yesu Kristo alitegemea nini?
Nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana mahubiri yake yakawa tofauti na walimu wa sheria. Watu wakasema, alipoyamaliza maneno hayo makutano, Mathayo 7:28-29. Yesu alipoyamaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye mamlaka, wala si kama waandishi wao. This is so powerful. Marko sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili nasemaje? Akaanza kufundisha tena kando ya ziwa. Unaona, akaanza kufanya nini? Kufundisha. Kundi kubwa sana la watu wakamkusanyikia, hata yeye akapanda katika mashua akakaa ziwani. Watu wote walikuwa katika nchi kavu kando kando ya ziwa. Akawafundisha mambo mengi kwa mifano, akawaambia katika mafundisho yake, sikilizeni, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda. My friend, Yesu alikuwa mwalimu mmoja. Wanafunzi wake walimuita mwalimu na hakuwahi kukataa kwamba msiniite mwalimu. No. Hakuwahi kukataa. Kwa hiyo tunajua Yesu ni mwalimu. Ndio maana hata ile hoja ya Yesu ni mwana wa Mungu hajawahi kukataa. Kwa hiyo sisi tunaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Amen. Hallelujah. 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 Lakini jambo la pili, Yesu ni mwalimu kwa sababu Biblia inaonyesha ya kwamba Yesu alifanya kazi ya ualimu. Mwalimu anafundisha, dereva anaendesha, mvuvi anavua, mwindaji anawinda, mwalimu anafundisha. He was the teacher. Ndio maana andiko letu la msingi tulilosoma linasemaje? Marko 3:13-15, naomba tulisome tena tunapomaliza. Akapanda mlimani akawaita aliowataka mwenyewe, wakamwendea, akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri, tena wawe na mamlaka ya kutoa pepo. Kwa hiyo unaona anawaita wale 12. Kwa nini? Moja, awe pamoja nao. Mbili, awatume kuhubiri na kuwapa mamlaka ya kutoa pepo. Unaona? Na kama mwalimu alifundisha kwa nadharia na kwa vitendo. Nadharia theory, vitendo practical. Kwa wale waliobahatika kusoma science, kwa mfano chemistry, sitasahau siku ile ya kwenda practical kwenye kwa mara ya kwanza unashika zile test tube. Sijui sasa hivi wanafundishanaje, wanajua wenyewe. Unaona, mimi nazungumzia zamani. Ile siku ya kwanza unakwenda kushika test tube, my friend, mikono inatetemeka namna hii. Mnaona? Wale waliosoma biology mnafahamu ile kazi ya kumpasua chura sijipanya. Unaona? Inaitwa practical. Yesu alifundisha kwa nadharia, kwa maana ya kwa maneno, lakini kuna wakati alifundisha kwa vitendo, alitaka waangalie. Mnakumbuka siku ile jamaa waliwahi kujaribu. Mzee mmoja alileta mtoto wake mgonjwa, Yesu hakuwepo, wakakuta wanafunzi wakajaribu sana kukemea pepo ili ikashindikana. Baba aliporudi anamwambia Yesu, wanafunzi wako walishindwa. Unaona, Yesu akamwambia mlete huyo mtoto. To make the story short, mlete mtoto. Pa, mtoto yule akafunguliwa. Sikiliza, walipokuwa faraga baadaye, wanafunzi waliuliza, kwa nini sisi tulishindwa? Ndipo Yesu anawafundisha kwa maneno. Anawaambia hivi ya kwamba mngekuwa na imani hata kama punje ya haradali, mngekuwa na imani kama punje ya haradali, mngeweza hata kuambia mlima huu ng'oka uende baharini. Kwa hiyo unaona ni kama anamwambia tatizo la kwanza hii haikutokea kwa sababu hamkuwa na imani. Hakuwa anazungumzia udogo wa imani. Yesu hakuwa anatia moyo udogo wa imani. Alipokuwa anazungumzia punje ya haradali, fundisho lilikuwa ndani ya ile punje. Punje ya haradali ni ndogo sana, lakini my friend haifi. Alikuwa anazungumzia uwezo wa imani wa kutokukata tamaa. Inakaa muda mrefu na ndani yake ile punje bado ina uhai. Kwa hiyo alikuwa anazungumzia tabia ya imani ile ambayo inaendelea kuamini bila kukata tamaa. Unaona? Lakini Yesu alitia moyo, aliwahusudu watu wenye imani kubwa. Yule mama alipokuja kushika pindo la vazi lake akasemaje? Sijawahi kuona imani kama yule askari ambaye alisema, Yesu, sio lazima uje kwetu, sema neno moja. Akasemaje? Sijawahi kuona imani kama hii. Wale jamaa waliomleta yule kiwete wakamshusha. Biblia inasemaje? Alipoiona imani Yao. Unaona? Kwa hiyo Yesu alikuwa mwalimu na alifundisha kwa nadharia na vitendo. Siku moja akawachukua wanafunzi 70, Luka sura ya 10 mstari wa kwanza. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda katika kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini wafanyakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke wafanyakazi katika mavuno yake. Nendeni, angalieni, na watuma kama wanakondoo kati kati ya mbwa mwitu. Sitasahau experience ya kwanza. Unajua tulikuwa tunafundishwa tu ndani kanisani ya kwamba mnaweza na ninyi mnayo mamlaka, mnaweza mkakemea mapepo. Lakini sitasahau experience ya kukemea pepo la kwanza. Nitashuhudia zaidi juma lijalo. I was so excited, so excited. Unaona? Kwa hiyo Yesu alifundisha kwa nadharia na vitendo. Mara hii anawatuma 70, mahali pengine wanazungumza 72 nafikiri. Tutazungumza siku nyingine kwa nini 70, 72. Unaona? Anawatuma hawa na waliporudi wawili wawili. Sikiliza maneno waliosema waliporudi. Ndipo wale 70, Luka sura ya 10 mstari wa 17. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Yaani unajua walikuwa wanamuona Yesu anakemea mapepo, lakini sasa wanakwenda wanaombea mapepo wao wenyewe. Wanasema hivi, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Hatuna vitambaa vya upako, hatuna maji ya upako, hatuna keki za upako, hatuna kanda mbili za upako, lakini tumekwenda na jina lako. Hallelujah, praise Jesus. Mimi my friend, niache tu ni shabiki wa jina la Yesu, kwa sababu ninahisi tukianza kutumia hivi vitu vingi sana vinaondoa utamu wa jina la Yesu. There is power in the name of Jesus. Kuna nguvu katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 18 akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Mtu wa Mungu, tuje tukasahau kuhubiri, moja ni sayansi. Kwa nini ni sayansi? Kwa sababu kuna kanuni ambazo lazima ujifunze. Sasa hivi tuko tu kwenye msingi, hatujaingia kwenye kanuni zenyewe. Na kanuni mojawapo ni kujua foundation, msingi wa kuhubiri ni nini. Mbili, kuhubiri ni sanaa. Tutaona huko mbele jinsi ambavyo unatakiwa kutumia mikono. Tutazungumzia hata mavazi. Kwa mfano, nikija nikihubiri nimevaa kaptula, unaona hata niwe na ujumbe mzuri kiasi gani kwa culture yetu, mahali pengine sizungumzie mahali pengine kwetu sisi, mimi leo nikaenda pale nimevaa kaptula na t-shirt, unaona tayari hiyo performance ni ya mahali pengine, sio ya stage ya kanisa. It's an art, italeta shida, unaona. Lakini tatu, kuhubiri ni karama, na kwa kuwa kuhubiri ni karama, tumesema hivi, sio kila mtu ameitwa kuhubiri. Lakini mbili, Mungu ndiye anayemwita mhubiri. Kwa hiyo kuhubiri ni wito, unaona. Lakini tatu, Mungu ndiye anayemwezesha mhubiri kwa kutujaza na nguvu za Roho Mtakatifu. Na tunakazia na kusisitiza, kama usije ukasahau, tunakazia na kusisitiza ya kwamba moja, upako sio uwezo wa kibinadamu. Mbili, upako hauondoi wajibu wetu kujiandaa na kujifunza. Tumeona kwenye ile andiko la Marko sura ya 3, Yesu anawaita 12 ili wafanye nini? Apate kuwa nao, maana yake awafundishe. Ndipo baadaye akawatuma kuhubiri, ndipo baadaye akawapa mamlaka juu ya pepo. Unaona, niwaambieni ukweli, listen to me, nitalizungumzia hili sana kwa undani kwenye upako. Roho Mtakatifu angelikuwa tu anatosha na watu hawahitaji kujifunza, Yesu asingesumbuka kukaa na wanafunzi miaka 3 akiwafundisha. Angewaambia tu pokeeni Roho Mtakatifu, halafu nendeni mkahubiri, tayari mnao upako. Lakini Yesu hakufanya hivyo. Miaka karibu 3.5 anawafundisha kwa nadharia na kwa vitendo, na tunaona pale watu wale 70 au 72 anawatuma as a practical, nendeni mkaone yale ambayo nimewafundisha, kawafanyieni kazi. Waliporudi wanasema hey, saa hata mapepo yanatutii. Yesu anawaambia hivi, hii ni ishara ya kwamba majina yenu yameandikwa kule Mbinguni, yameandikwa kule mbinguni. Unaona, hata Roho Mtakatifu mwenyewe, sikiliza Yesu anapozungumza juu ya kazi yake kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 25, nafikiri Yohana 14:25. Anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha. Atawafundisha nini? Yote, na kuwakumbusha yote niliyowaambia. You see, hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Tunajifunza and then Roho Mtakatifu anatukumbusha yale tuliojifunza. Tunafanya makosa sana wazazi, tunasubiri wakati mitihani imekaribia, tunawapeleka watoto kwa wachungaji wawekewe mikono, lakini mwaka mzima watoto wanachezea simu, wanalala saa 7, wanaangalia movie, unaona, alafu unakwenda kwa mchungaji. My friend, watawekewa mikono na miguu, watamwagiwa mafuta ya upako, watalishwa keki za upako, watapata division 0. You see, Roho Mtakatifu anakukumbusha lile ambalo umejifunza. Na ndio maana mtu akiokoka kama hajui kusoma na kuandika, tunatakiwa tumsaidie ajifunze kusoma na kuandika ili asome Bible. Hatumwambii tu pokea Roho Mtakatifu alafu atakwambia Luka 19:10 inasema nini. No. You see, kuna portion hiyo ya kusoma. Kwa hiyo ili kuwa na mahubiri yenye matokeo, Mungu anakupa karama and then anakupa anointing, anakupa ujumbe. Jukumu langu mimi ni nini? Ni kujifunza, kuomba na kujiandaa. Mungu anakupa karama, anakupa upako, nguvu za Roho Mtakatifu. Jukumu lako wewe na mimi ni nini? Kujifunza, kujiandaa. Kijana, nazungumza na wachungaji vijana, usikurupuke tu Jumapili unachomoa mstari unapeleka watu. Jiandae. Nishawahi kuwashuhudia hapa, mimi nikimaliza Jumapili kuhubiri, Jumatatu ni siku yangu ya familia, napumzika. Jumanne ninaanza kujiuliza ya kwamba Mungu, Jumapili kuna watu watakuja kuabudu, nataka nikaseme nao nini? Jumatano natakiwa kwenda kufundisha Bible study. You see? Kwa hiyo ninajiandaa. Ili somo sijachomoka tu na kusema Bwana Roho Mtakatifu nisaidie kwenda kuwafundisha watu kanuni za kuhubiri. No, nimejiandaa, nimemuomba Mungu, ninaamini ya kwamba Roho Mtakatifu ananisaidia katika yale maeneo ambayo mimi siwezi kama mimi mwanadamu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba mkono wako ukawe juu ya kijana huyu, ukawe juu ya baba huyu na mama huyu na wote ambao wanasikiliza ujumbe huu. Ninaomba Mungu mafuta ya Roho Mtakatifu yakawe juu yao. Fungua ufahamu na akili zetu ili Mungu tukujue wewe kwa mapana, kwa marefu na kina. Tusaidie wahubiri kuelewa ya kwamba kuna maeneo ni lazima tujifunze. Tusaidie Mungu jinsi tunavyowasilisha, tuperform vizuri kwa maana ya maneno yetu, mavazi yetu, maisha yetu, vyote vinahubiri. Mungu ninakushukuru kwa sababu utakwenda kutusaidia yale yaliyo nje ya uwezo wetu. Mungu hutatuacha. Nasimama kinyume na mipango na hila zote za adui. Nakemea magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Naachilia uzima, naachilia afya, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Mungu akubariki sana. Nikutakie usikilizaji mzuri wa vipindi vingine vya Joy Gospel Television. Tafadhali nikuombe usubscribe kwenye YouTube channel yetu Joy Gospel TV. Chukua simu yako, fanya hivi sasa. Ukisema baadaye utanisahau, utatune kwenda kwenye TV nyingine au utaangalia kipindi kingine. Fanya hivi sasa. Chukua simu yako, nenda pale kwenye YouTube, andika Joy Gospel TV and then subscribe, bonyeza kitufe cha kengele. Utakuwa unapewa taarifa kila tunapoweka kitu kipya huko. Mafundisho haya yote yako kwenye YouTube. Kwa hiyo hata ukisafiri unaweza ukafuatilia. Tutumie simu zetu kujifunza, kwa sababu simu ni kitu kizuri, lakini pia shetani anaweza akakitumia. Sasa sisi tumu over smart huyo shetani. Tutumie simu zetu kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Tutumie simu zetu kutengeneza fedha, kufanya biashara na kuwasiliana, kupeana taarifa njema. Lakini jambo la pili, Mungu akikugusa kutusaidia kuifanya Joy Gospel TV iwe hewani ni gharama kubwa sana. Mimi mtu mmoja aliwahi kuna methali fulani kusema usione mshumaa unawaka, usione taa mshumaa unatoa mwanga, ujue kwa upande mwingine na wenyewe unateketea. It has been tough, imekuwa kazi kubwa sana. Sadaka yako ndogo hiyo 5,000, 10,000 mimi inanisaidia sana sana.
Lakini ninaomba uitoe kwa hiari. Na ukifanya hivyo Mungu atakubariki. Na kuanzia sasa wale watakaokuwa wanatoa sadaka zao kwa maana 5,000, 10,000, nitakuwa nawapigia simu, ninaongea nao na kuwaombea, kwa sababu hawa sasa wanageuka kuwa partners, marafiki wa karibu wa Joy Gospel. Mungu akubariki sana, injili iendelee.